Watu wawili wamefariki dunia akiwemo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha SAUT jijini Mwanza. Huyu anaitwa Amos Kapufi ambaye ameuawa kwa kushambuliwa na wananchi wa kijiji cha Mbuluma wilayani Kalambo mkoani Rukwa. Inaelezwa kuwa kabla ya kuuawa, mwanachuo huyo alituhumiwa kumchoma kisu na kumsababishia kifo binamu yake Catherine Kakusa kutokana na kuzuka ugomvi baina yao. Hata hivyo, ndugu wa marehemu hawajajua chanzo cha ugomvi baina ya wawili hao.
Hili jambo limetusikitisha wananchi wa Kalambo kwamba hawa ni ndugu na ndugu. Na alienda kutembelea kwa shangazi yake, lakini yule binti ina maana inawezekana alisikia maneno kutoka kwa watu kwamba labda na wapenzi wengine, lakini tunasema kwamba hakuna anayeruhusiwa kuweza kumuua mwenzake kwa aina yoyote ile ya makosa yoyote yale. Tunaomba sana watu waache tabia hizi chafu.
Wasihi sana wanafunzi wa shule za sekondari, vyuoni na shule za msingi kuto kujihusisha na mapenzi, kwa sababu Amos inatia uchungu, alikuwa ni mwanafunzi wa sekondari wa Chuo Kikuu cha SAUT Mwanza mwaka wa kwanza. Sasa kutokana na tukio lenyewe amekwisha kufa, kwa hiyo serikali imeingia hasara na sisi wazazi tumeingia hasara.
Serikali imetangaza kwamba vyuo vimefunguliwa na aliaga kwamba mimi naenda shule na nauli akapewa. Yaani alivyomwaga mama kwamba mimi naenda shule, kumbe anapitia Mbuluma na kifo ikawa kinamkuta huko huko.
Amos Kapufi alikuwa ni rafiki yangu sana, na hivi tulikuwa na mkakati tulikuwa tunaongea kwamba ni siku gani ambayo tunaweza tukaondoka kwa sababu muda wa kufungua vyuo karibia unafika.
Ni baadhi ya ndugu na marafiki waliozungumza nasi kuhusiana na mauaji hayo.